Kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa kuijua tauhidullah. Na kuijua tauhidullah ni dalili iliyo wazi, bali ni sababu zilizo wazi, ni faida ya yeye kujua kilicho kinyume na tauhidi. Na kilicho kinyume na tauhidi ni nini? Kilicho kinyume na tauhidi ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wako watu wanaishi katika hii dunia wakidai wameukiri Uislamu, halafu wamebaki katika mazingira ya ujinga. Hawakuusoma huu Uislamu wala hawana jitihada ya kujifundisha Uislamu wenyewe. Akaishi mtu akiwa ni Muislamu ni kwa sababu amemkuta baba yake na mama yake ni Waislamu. Hanacho anachokijua katika huu Uislamu. Huyu ndugu zangu ndiye ambaye akihisi mkono unamuuma anachukua bangili, anavaa bangili limuondolee maumivu ya mkono. Huyu ndiye yule ambaye akifa mtu nyumbani kwake anafumua nyuzi zinazotokana na sanda anayovikwa marehemu huyo, anasokota vizuri, anavaa mkononi. Lengo ni kuepusha balaa, asife mtu mwingine kwenye hii familia. Huyu ndiye yule ambaye anategemea na anatafuta ulinzi kwenye hirizi. Maisha yake yanaishi akitegemea hirizi. Sawa, hirizi hiyo ameining'iniza shingoni, kaining'iniza kiunoni, kaining'iniza mkononi, anaiweka mfukoni, anatembea nayo kwenye begi lake na vinavyofanana na hivyo. Mwingine anasema amemwamini Allah, ameukubali Uislamu, lakini maisha yake ni mpigaji wa ramli. Maisha yake yanakwenda kwa kutazamia, na muda mwingine anayetenda matendo hayo kuwatazamia watu ni mtu aliyoshuhurika, anayeonekanika ni mwalimu, pengine anaitwa shekhe, ana majoho makubwa, mpiga ramli kwa watu kama yeye hakuna. Hakuna faida na vilemba alivyoviweka katika kichwa chake, maadamu anaishi akipigia watu ramli, anacholea watu nazi, kazivunje, kazivunje, kavunje nazi hii katika makutano ya barabara nne, njia panda na yanayofanana na haya. Huyu ameusema Uislamu, ameukiri Uislamu, lakini hakika hajaivaa, hajaitambua, hajajua msingi mkuu wa huu Uislamu, ambayo ni itikadi ya kumpwekesha Allah mmoja pasina mshirikisha na chochote. Na haya ndiyo maafa ndugu zangu ambayo ulimwengu wa Waislamu leo unayaishi. Wamkuta mtu anasali sala tano, wamkuta mtu anafunga Ramadhani, wamkuta mtu anatoa zaka na sadaka, wamkuta mtu anafanya khairati mbalimbali, anafanya ibada mbalimbali, lakini mtu huyu bado hajaachana na ramli, hajaachana na hirizi, hajaachana na tarasimu, hajaacha tegemea ndimu, hajaacha tegemea mkaa, hajaacha omba kaburi na yanayofanana na haya.